Kutoa shukrani za dhati kwa mgeni rasmi jinsi alivyoibuni hii sherehe kwa muundo wake ilivyojitokeza. Nasema kwamba tangu nimeanza kuhudhuria mahafali za shule hii bila kupendelea na kumung'unya maneno, inaweza muundo huu ukachukua sura ya kwanza, au sivyo? Tupige makofi mengi sana. Ukweli ndio huo. Mnyonge mnyonge, lakini haki yake mfanye nini? Mpeni. Mumupe. Ameboresha. Nafikiri baada ya kupata tu mwaliko wetu alikaa chini akapanga hii kitu niiendeshe kivipi. Ni ubunifu mzuri sana. Na ninavyosema ubunifu sio kwa sababu ya michango, ulivyokaa badala ya sisi kuandaa wajumbe, ametoka na wajumbe wake waliomsindikiza. Huo ni ubunifu.
Makofi kwake jamani.
Na tujifunze hii kwa miaka ya ijayo, tunaoalikwa kwenye ugeni rasmi tuwe na ubunifu vile vile. Ni manufaa kwetu, ametoa somo. Tunakushukuru sana mgeni rasmi kwa shughuli hii. Alafu hivyo na mimi nijipendelee kidogo. Inawezekana na mimi wakati nasoma shuleni kwangu Igamba labda nilielekeza vizuri, mnaonaje?
Ndio.
Nilielekeza.
Makofi kwa mwalimu.
Na mimi nifagilie. Asante. Vile vile kuhakikisha kwamba hii shughuli ameibuni vizuri, mkuu wa shule kwa niaba ya jumuiya yote yeye alianza kutoa shukrani za awali kwa maandishi. Ile ni kumbukumbu ya kudumu ambayo kila atakapopita aseme mwaka fulani nilikuwa mgeni rasmi Itebula, ushahidi ni huu hapa. Uongo kweli? Kwa hiyo mkuu wa shule alimpa hiyo zawadi, alimpa hiyo shukrani ya ubunifu na kuwezesha kupata sisi photocopy. Huo ubunifu uendelee nao, na ikiwezekana Mungu akubariki sana, akubariki sana katika hili. Umefanya kitendo cha kudumu ambacho hakitasahaulika.